Gavana wa Machakos Alfred Mutua amedai kwamba ipo njama ya kumharibia sifa na rekodi yake ya maendeleo katika kaunti ya Machakos chini ya mradi aliouanzisha unaofahamika kama Maendeleo Chap Chap. Kwa mara nyingine tena amemlaumu seneta wa kaunti hiyo Johnstone Muthama. Akimjibu Gavana Mutua, Seneta Muthama amemtaka gavana huyo kufika mbele ya tume ya kupambana na ufisadi humu nchini na kujitetea iwapo anahisi kwamba hana doa lolote. Francis Mtalaki na taarifa hiyo.
Ikiwa ulidhania tofauti kati ya gavana wa Machakos Alfred Mutua na seneta wa kaunti hiyo Johnstone Muthama zilikwisha, basi umekosea. Mara hii Mutua anadai kuwa lipo zeze Muthama alilolicheza na baadhi ya mashirika humu nchini, hususan tume ya kupambana na ufisadi, akiwa na lengo la kumpaka tope kutokana na miradi kadhaa ambayo ameweza kuitekeleza.
Mimi ambaye sijaiba shilingi hata ya mtu, sitaki kwanza kupangwa, watu waanze kusema palipo na moshi pana moto, kwa sababu ya watu wanataka kutumiwa kisiasa.
Mtu atabeba mzigo wake. I want him to be like me. You guys, you know me. When I'm being summoned to write a speech, I walk like when Jesus was walking, going to the cross. I don't look backwards. I go there.
Baadhi ya miradi hiyo ni pamoja na ununuzi wa magari kuboresha usalama na kandarasi ya ujenzi wa barabara katika kaunti ya Machakos. Mutua amekariri kuwa yeye ni mweupe kama pamba, lakini Muthama anasisitiza kuwa miradi hiyo ilitekelezwa kinyume cha sheria, ndipo alifika mbele ya tume ya kupambana na ufisadi nchini.
Go and reply the questions that are being raised. It's only the guilty ones who are scared.
In Machakos is squeezing every shilling, making sure there is zero corruption so that every shilling gives us double what can ever be given in any other government here in Kenya.
Kwenye barua kwa vyombo vya habari, tume ya kupambana na ufisadi ilijitenga na tofauti hizo na kusema kuwa Seneta Muthama hahusiki katika uchunguzi na kuwa wajibu wao ni kufanya uchunguzi kisheria. Lakini kwa upande wake Gavana Mutua amedai kutoelezwa kikamilifu madai yanayomkabili na kutaka tume hiyo kutoa ufafanuzi. Tofauti zao za kisiasa pia zimeonekana kutonesha kidonda, lakini huenda wakazi wa kaunti ya Machakos wanashindwa kuelewa msema kweli ni nani kuhusiana na sakata ambazo zimeibuka kuwa ni za kutupiana cheche za maneno. Francis Mtalaki, KTN Leo.